Siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya saa 4 asubuhi, wakati wa ibada maalum ya shukrani ikiendelea, mtumishi wa BWANA Mtume na Nabii Jaimes Onaire alitoa unabii kuhusu mpira na matokeo ya mpira inayotarajiwa kuchezwa masaa machache baadaye siku hiyo hiyo majira ya saa 12 jioni. Mpira huo ulikuwa ni kati ya timu ya Uingereza dhidi ya timu ya Slovakia katika mashindano ya UEFA Euro 2024 na ilikuwa ni katika hatua ya 16 bora. Mtumishi wa BWANA Mtume na Nabii Jaimes Onaire alianza kwa kusema ya kuwa,
Basi bwana, mpira wa leo ni kati ya Slovakia kinyume na Uingereza.
zingatia maneno haya.
Mpira wa leo tarehe ngapi? Tarehe 30 leo mwezi wa 6 ni Slovakia kinyume na Uingereza. Amen.
Je, mtumishi wa BWANA alimaanisha nini? Ni hakika na kweli ya kuwa hapa mtumishi wa BWANA alikuwa akitumia lugha ya mafumbo sana ya kuwa Slovakia ndiyo itakuwa anza kuifunga Uingereza mapema kabisa, kitu ambacho kilitokea mapema ndani ya dakika ya 20 ambapo Slovakia iliandika bao lake la kwanza dhidi ya Uingereza.
And faltering England are on the back foot again.
Na baada ya hayo mtumishi wa BWANA aliendelea kwa kusema ya kuwa
Wakati mwingine ushindi umeambatana na muda, Ushindi umeambatana nini? Na muda. Ukishindwa kushinda ndani ya ule muda ambao ndio muda wako wa ushindi, umepoteza.
mtumishi wa BWANA aliendelea kuongeza msisitizo na kuongea kwa msisitizo ya kuwa,
Na ili Uingereza aweze kushinda na kuendelea mbele, inabidi ashinde ndani ya dakika 90. Amen.
zingatia maneno haya, ndani ya dakika 90.
Ili Uingereza aweze kushinda na kuendelea mbele, inabidi ashinde ndani ya dakika 90.
Kwa nini mtumishi wa BWANA alisisitiza muda huo?
Wakati mwingine ushindi umeambatana na muda, Ukishindwa kushinda ndani ya ule muda ambao ndio muda wako wa ushindi, umepoteza.
Je, hapa mtumishi wa BWANA alimaanisha nini hasa? Moja, Uingereza ndiyo itakayoshinda na kuendelea mbele.
Here's the overhead kick from Bellingham!
Pili, mtumishi wa BWANA alimaanisha ushindi wa Uingereza utapatikana ndani ya dakika ya 90. Hii ina maana kuwa ndani ya dakika ya 90, sio nje ya dakika ya 90 wala sio kabla ya dakika ya 90 au baada ya dakika ya 90. Unabii huu uliweza kutimia kimahesabu ya mpira na mahesabu ya kinabii, kwani Uingereza iliweza kusawazisha ndani ya dakika ya 90 na ndani ya dakika ya 90 hiyo hiyo Uingereza ilijipatia goli lake la ushindi. Kumbuka ya kuwa mpira uliisha ndani ya dakika 121, lakini magoli ambayo yaliipelekea Uingereza kuingia katika hatua ya robo fainali yalipatikana yote ndani ya dakika ya 90 kama ambavyo ilitabiriwa na mtumishi wa BWANA. Na mpira ule uliisha kwa Uingereza kuifunga Slovakia bao 2-1. Lakini ili ujue mapana ya nini ambacho mtumishi wa BWANA alinena na sambamba ya maneno haya ya unabii, sikiliza tena alichokisema mtumishi wa BWANA.
Kwenye prophetic kuna kitu kimoja hivi ambacho huwa ni kigumu sana wakati mwingine katika kumfanya nabii atabiri. Unaweza ukaona vitu, amen, lakini ukashindwa kuwa na ujasiri wa kuvitabiri kwa sababu vile vitu umeviona lakini hujaviona vizuri. Amen. Kwa hiyo inamfanya nabii anakuwa katika hali ya kigugumizi. Na hata wakati mwingine ukitabiri, unatabiri kama vile unafanya majaribio ya kutabiri, si ndio? Na kama uliona vyema basi ule unabii utatimia. Kama ukuona vyema haimaanishi wewe ni nabii wa uongo. Amen. Shida tu ilitokea katika nini? Ni kuona vyema. Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 11 na 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Amen. Yeremia, umeona? Umeona nini? Yeremia akasemaje? Nimeona hiki. Bwana akamwambia, Umeona nini? Umeona vyema. Sometime changamoto ni kuona vyema. Mwambie jirani yako, sometime changamoto ni kuona nini? Katika kuona. Ngoja mimi na mimi nijaribu kutabiri mpira ambao unachezwa leo hapa. Amen. Leo kuna kombe la, kuna mpira unaendelea leo kati ya nani na nani? Kombe la Euro, eh? Si ndio? Ni kati ya nani na nani? Kumbe humu hamna wapenzi wa mpira. Inawezekana ile roho ya mpira nimeshaiharibu kabisa. Ehe. Na Slovenia. Eh? Hebu naomba angalieni kwenye mitandao huko, alafu nijaribu kutabiri mimi. Najaribu tu. Amen. Nataka kujua hiki nilichokiona nimekiona vyema ama. Amen. Slovenia ndio Slovakia kwa Kiingereza, eh? Eh? Basi bwana, mpira wa leo ni kati ya Slovakia kinyume na Uingereza. Haleluya. Nimesemaje? Mpira wa leo tarehe ngapi? Tarehe 30 leo mwezi wa 6 ni Slovakia kinyume na Uingereza. Amen. Na ili Uingereza aweze kushinda na kuendelea mbele inabidi ashinde ndani ya dakika 90. Amen. Akidraw ndani ya zile dakika 90 imekula kwake. Mpige Bwana Yesu makofi. Wakati mwingine ushindi umeambatana na muda, eh? Ushindi umeambatana nini? Na muda. Ukishindwa kushinda ndani ya ule muda ambao ndio muda wako wa ushindi, umepoteza. Haleluya. Kwa hiyo Kalebu akamwambia Musa, akamwambia Joshua, huu nabii ulitoka nikiwa na miaka mingapi? 40. Amen. Sasa hivi na miaka 85, lazima huu nabii utimie. Kwa lugha nyingine, Kalebu alielewa nguvu ya muda katika utimilifu wa nini? Wa unabii. Amen. Ili Uingereza ingie robo finali inabidi ashinde ndani ya dakika 90. Ukiona dakika 90 zimeisha, Uingereza hajashinda, ujue imekula nini? Basi tuendelee, tutajua matokeo yatakapokuwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Clap your hand for Jesus. So kuna maneno ya unabii ambayo ukiwa nayo yanakuwa ndiyo guideline ya maisha yako. Wakati gani nini kinatakiwa kiwe. Na kama ambavyo nimekwambia, inatakiwa uone nini? Uone vyema. Na kama hujaona vyema inaleta shida. You remember at another time Mungu alimwambia Ibrahim ya kwamba wewe nitakubariki. Na sio tu nitakubariki kiuchumi, nitakufanya kuwa baba. Na sio tu utakuwa baba, utakuwa baba wa watoto wengi wasiohesabika. Sasa ilimpa shida sana Ibrahim kwa sababu umri ulikuwa umeenda na umri wa Sara ulikuwa umefanya nini? Umeenda. Amen. So ili Mungu aweze kutimiza yale ambayo alikuwa ameyanena kwa habari ya nani? Kwa Ibrahim, ilibidi kwanza atengeneze mazingira ya kumfanya Ibrahim aweze kuona vyema. Kwa sababu lugha ambayo Mungu alikuwa anaitumia kwa Ibrahim ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya mazingira ambayo yalikuwa yamemzunguka nani? Ibrahim. Amen. Kwa hiyo, at one time Mungu akamchukua Ibrahim akamwambia twende baharini. Walipofika baharini, unajua Israeli kule kuna ukanda wa bahari. Amen. Akamwambia ukiweza kuhesabu mchanga wa bahari ndivyo utaweza kuhesabu uzao wako. Ibrahim akajaribu kuangalia, haikuingia akilini. Mungu akamtoa tena wakati wa usiku, akamwambia angalia juu, unaona nini? Akamwambia naona nyota. Bwana akamwambia ukiweza kuhesabu hizi nyota ndivyo utakuwa uzao wako. Maana yake uwezo ukahesabu mchanga wa bahari, na wala ukahesabu nini nyota. Ndipo maandiko yanazungumza Ibrahim akamwamini nani? Bwana, naye Bwana akamhesabia haki. Uweza wako wa kuona vyema ndio utakaoamua ulisi wako kutoka kwa Bwana. Wewe unaona nini? Ulize jirani yako, wewe unaona nini? Je, unajiona kwenye hayo maisha umemaliza? Mungu ana utaratibu wa kutokukufanyia jambo kama bado haujaliona vyema. Ndio sababu ya Mungu kutanguliza manabii kwanza, ili wanene maishani mwako. Wakishanena uone vyema kile kilichonenwa, alafu ukishaona vyema ndivyo Bwana hajatimiza. Na ndio maana kuna wakati maneno ya unabii yakitoka kwako, ili usiweze kumiliki kile ambacho Bwana amenena kwa habari yako, shetani atakuja kuvuruga, amen, uweza wako wa kuona vyema kile kilichonenwa. Na ule uweza wako ukishavurugwa, tayari unamuondoa Bwana katika kutimiza yale ambayo alinena kwa habari yako. You remember at one time wakati Yesu anabatizwa, maandiko yanazungumza mbingu zikafunguka, sauti ikasikika kutokea katika yale mawingu, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezeshwa naye, msikilizeni yeye. Ule ulikuwa ni unabii ambao ulikuwa unasema kwamba Yesu anatakiwa asikilizwe na watu wote. Sasa ili ule unabii usitimie, shetani akaja kuhakikisha kwamba anavuruga ule uweza wa Yesu kuona nini vyema. Ukisoma kwenye Luka ile sura ya 4, amen, kuanzia mstari wa kwanza inazungumza namna ambavyo Yesu aliongozwa nyikani ili ajaribiwe, si ndio? Sasa angalia, miongoni mwa majaribu ambayo shetani alimpatia Bwana Yesu yalihusiana na kuharibu uweza wa Bwana Yesu kuona vyema. Kwa shetani akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya 1 2 3. Kumbuka sauti ilishatoka ya unabii kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Alafu shetani anakuja kumwambia Kristo, kama wewe ni mwana wa, geuza jiwe ili kuwa mkate. Yesu akasema hapo unipati. Amen. Baadaye akampeleka kwenye jaribu nyingine tena, akamwambia kama wewe ni mwana wa, 2 times. Hilo ndilo jaribu ambalo lilijirudia, jaribu la kuzoofisha uwezo wa kuona nini? Kuona vyema. Changamoto katika maisha zinaweza zikavuruga uwezo wako wa kuona vyema. Nasema changamoto katika maisha zinaweza zikavuruga uwezo wako wa kuona nini? Kuona vyema. Na uweza wa kuona vyema unapokuwa umevurugwa, haleluya, yale ambayo Bwana ameyatabiri kwa habari yako hayawezi kutimia. Narudia tena, uweza wa kuona vyema unapokuwa umevurugwa, yale ambayo Bwana ameyanena kwa habari yako hayawezi kutimia. Isaya sura 54 mstari wa kwanza anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Mstari wa 3, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukataliwa na watu. Usiogope wala kutahayari, wala usifadhaike.
Unawezaje kuimba ukiwa tasa? Unawezaje kuwa na furaha ukiwa tasa? Ni lazima kwanza uweza wako wa kuona vyema huo umekaa sawa sawa. Kwa neno la unabii likaja, imba e mwanamke uliye tasa, paza sauti, kwa maana watoto wake yeye aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa. Je, katikati ya hali ya kuachwa unaweza ukawa una macho ya rohoni ya kuona vyema ya kwamba nimeachwa na watoto 10, mimi ni mama wa watoto 10,000. Very complex moment. Amen. So maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Paza sauti kwa furaha. Narudia tena, uweza wako wa kuona vyema ni kipimo kikubwa katika kumfanya Bwana kuyatimiliza yale ambayo amenena nawe. Nimeshuhudia watu ambao wamepokea maneno ya unabii kupitia hiki kinywa na bado ule unabii haukutimia. Waliishia kupokea maneno ya unabii, hawakuona utimilifu wa nini? Wa nabii. Kwa sababu sometimes later, baada ya kupokea zile nabii, shetani alikuja kuvuruga uweza wa wao kuona nini vyema. So unaanza kuona mtu anaanza kujiuliza, hivi yale maneno ambayo Prophet Onaire ameninenea ni kweli? Amen. Nimewaambia kwa habari ya mpira kati ya British, Uingereza na nini na Slovakia. Kuna kitu Bwana alinionyesha ila sikukiona vizuri vizuri, eh? Haleluya. Amen. Na ni kama siku 3 nyuma hivi. Haleluya. Sasa nikiwa najiandaa kuja kwenye ibada, nikakumbushwa kuna kitu nilikiona. Sasa swali linakuja, eh? Hivi niliona vyema ama ilikuwaje? Ndio ulikuwa mtihani ambao nilikuwa niko nao nyumbani, niko nao ofisini mbole, si ndio? Kile nilichokiona hivi, si ndio? Unajua mimi sio mpenzi wa mpira wala sitazami mpira, si ndio? Lakini unaletewa kitu hivi alafu unaona, si ndio? Na wakati mwingine unasikia. Haleluya. Sasa swali linakuja, je, kile ambacho nimekisikia na kukiona nimekiona nini vyema? Kumbuka nimekwambia kitu kimoja, wakati mwingine nabii akitoa unabii usipotimia haimaanishi ni nabii wa uongo. Inawezekana shida ilikuwa katika kuona nini? Kuona vyema. Ndio maana manabii wengi baada ya kupokea neno la unabii huwa hawakurupuki kutabiri, huwa wanarudi kwa Bwana kuuliza zaidi, kile ambacho nimekiona Mungu, mbona kuna kitu sijakielewa? Umeelewa? Wanatafuta nini? Wanatafuta uwezo wa kuona vyema. Kuna mtu anapokea kitu hapa, wanatafuta uwezo wa kuona. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza kanena kwa habari ya jambo fulani zaidi ya mara moja. Mwambie jirani yako, wakati mwingine Mungu anaweza akanena jambo fulani zaidi ya nini? Mara moja. Niende mbali basi. Wakati mwingine Mungu anaweza akakutumia nabii zaidi ya mmoja, wakanena jambo hili moja. Nini Mungu anatafuta? Mungu anatafuta kwanza uwezo wako wa kuona vyema kwa habari ya yale ambayo amenena. Ni pale ambako utaona vyema sasa ndio Mungu atakuja atatimiza.